Yako mwenyewe. To become, jinomai ni kubadili state. To become, to become. Unabadili hali yako mwenyewe. So, alafu kuna neno was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten. Hebu enda kwa hilo neno only begotten. Only begotten ni neno mwana. Hello. Only begotten ni neno eh? Mwana pekee. Neno hilo lina maana gani? Kigiriki chake ni gani? Monogenes, monokenis, monogenesis. Monokenenesi, monokenis ni M. Siku moja hata tufanyeje, itabidi mtafute blackboard tunaweka hapa mbele. Hizo maneno wale ambao wana hizo Biblia tunawaandikia pale, wanakopi, si ndio? Badala ya kuspell unaandika tu, si ndio? Sasa mnisaidie tupate blackboard moja ndogo tu, ile ndogo ambayo ina stand, tunasimamisha hapa hivi, unaandika hapo hilo neno linasomwa haraka. Haleluya, haleluya. Na hiki Matthew anaweza akafanya, maana mbeleni naona utakuwa unatumia sana kwa hivi, so unaweza ukaweka hiyo bidii. Atakuwa mara mingi atakuwa akitumia sana kufundisha, akichora, akiandika siku zijazo mbele. Namuona katika siku zijazo mbele yake. Haleluya. Hicho kitu kitakuja tu, kitakuaffect. Utashangaa kimekuaffect. Yaani unataka ukifundisha unawaandikia ndio nataka mnielewe vizuri. Ni vizuri pia kujua ukiandika inaeka uzuri wa kuandika pia unaweza copy notes. Unaandika direct notes, si ndio? Hello. So ni neno M O N O G E N E S. M O N O G E N E S. Monogenes. Linatokana na maneno mawili. Linatokana na maneno mawili. Linatokana na maneno mawili. Sasa Sister Rose, hiyo yako inaweza leta inatokana na maneno mawili, ukifinya italeta maneno mawili. Ha? Umepata neno monogenes. Kwa Biblia yako inaweza kuletea maneno mawili. Ile uko nayo version. Kuna maneno imeandikaje? Inaleta. Ha? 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 Inaleta. Emuonyeshe kwenye iko. Monogenes. Haya, Sister Margaret, yako inaleta maneno mawili. So neno monogenes linatokana maneno mangapi? Mawili. La kwanza ni monos. Kama unaandika, andika monos. Yaani andika neno monogenes linatokana na maneno mawili. Ndio liitwe monogenes, lilete maana ya maana moja, lilikuwa limetokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni monos, M O N O S. Neno monos linamaanisha pekee, pekee. Alafu kuna neno kani lingine? So neno monos pekee, alafu ha? Lingine ni jinomai.
Linaongelea umoja wa chanzo. Umoja wa chanzo. Ni Chinomai really? Chinomai. Umoja wa chanzo. Hebu nisaidie Biblia yako dada. Yeah. Unaona kuna neno begin to be. Begin to be. To become. Receive being. Eh? Inaongelea umoja wa chanzo, umoja wa chanzo. To arise, appear in history, come upon the stage, to become finished. Of what? Kuna neno to be formed. Yaani hizo maana ziko maana nyingi, to be formed. Be met. Mechukua. So chanzo, umoja wa chanzo, umoja wa chanzo. So hii inatupa kauli kwamba Yesu pekee ametoka kwa Baba. Hii inatuonyesha kwamba Yesu pekee ametoka kwa Baba. Hii inatuonyesha Yesu pekee ametoka kwa Baba. Sasa sikia. Inaonyesha Yesu pekee ametoka kwa Mungu, ama unaweza sema Yesu pekee ametoka kwa Mungu. Yesu pekee ametoka kwa Mungu, yaani ni Mungu aliyefanyika mwili. Hilo neno tuliona was made, kubadilisha hali, to change state, was made. So ni Mungu aliye change, ni Mungu aliye ni Mungu mwenyewe alikubali kubadili hali ya kutoka kuwa roho kuja katika kuwa mtu, kuwa binadamu. Yaani ni kitu yeye mwenyewe alikifanya. He become, yani alifanyika mwenyewe pasipo msukumo wa mtu, pasipo kushirikisha, ni yeye mwenyewe. Haleluya. Alibadili hali yake mwenyewe. Hivyo hili neno kuna neno monogenes. Monogenes ndio mwana pekee, si ndio? Monogenes halimuongelei Yesu kama mwana pekee, bali hili neno monogenes ni neno ambalo linaongelea uungu wake, linaongelea ule uungu. Narudia nyuma. Hivyo hili neno monogenes alimuongelei Yesu kama mwana pekee, bali hili neno monogenes ni neno ambalo linaongelea uungu, uungu wake, uungu wake, uungu wake, kwamba linaonyesha kwamba yeye ametokana na Mungu moja kwa moja. Yaani ni kutokana, ametokana na Mungu moja kwa moja, uungu wake. Au tunasema ni Mungu aliyefanyika mwili. Hivyo neno mwana pekee liko kuongelea uungu wake, linaongelea uungu wake, uungu wake. Tunaweza tukasema hivyo. Yohana anamaanisha Yesu pekee ametoka kwa Baba, ametoka kwa Mungu. Yesu pekee ametoka kwa Baba. Sasa sikia hapa.
Anapoitwa Yesu mwana, anapoitwa Yesu si anaitwa mwana? Yesu anaitwa nani? Mwana, si ndio? Mwana. Anapoitwa Yesu ni mwana, ni Mungu kufanyika mwili. Ni yani si kule kusaliwa, ni kule kufanyika, alifanyika mwili. Alibadili hali yake mwenyewe. He changed his state. Kutoka kwenye state ya roho kuja kwenye state ya kibinadamu ya inaharibika. Sasa sikia. Anapoitwa mwana si kama vile tunavyoona sisi. Eti mwana kasaliwa au mtoto kasaliwa mahali fulani. Ona, Yesu anapoitwa mwana si hili swala la kusema Sister Jackie kapata mtoto, kasaa mtoto. Oh, yuko hapa. Apokee kwa jina la Yesu. Sasa si swala la kusema, yani hamaanishi sasa ona Sister Jackie kasaa mtoto. Tunasemaje? Amezaa, si ndio? Ni baba na mama walihusika, si ndio? Lakini hapa anaposema mwana pekee, hilo neno mwana haina maana ya mtoto amezaliwa mahali. Lina maana ya mtu ni ule kufanyika, kuchange ile hali yake, kuchange state, kufanyika mwili, ndio anaitwa mwana. Anaitwa mwana pale kwa sababu amefanyika mtu, amefanyika mtu, amefanyika binadamu. Haleluya. Sio vile sisi tunavyofikiri hilo neno. Eti mwana kasaliwa, mtoto kasaliwa kwa fulani, alafu anaitwa mwana wa fulani. Hii iko kwa sababu ametokana na Baba. Ni Mungu kufanyika mwili. Ni Mungu ametokana na Baba. Mungu mwenyewe alifanyika. Ni Mungu alijishusha. Ni Mungu alikubali kujishusha, kuchukua ubinadamu na akakaa kwenye hilo tumbo la Mariamu. Haleluya. Haleluya. Yaani kubatilisha kwake hadhi ama hali ni Mungu kubatilisha, ni Mungu kuchukua sura ya mwana, ya kibinadamu, kubadilisha hadhi yake, kubadilisha hali yake. Ni Mungu kuchukua sura ya ubinadamu, akachukua sura ya ubinadamu, kitu ambacho mwanadamu mwingine hawezi akafanya. Hiyo hali ya kubadilika na kuwa mtu ndio inaitwa mwana wake au mwana. Kwenye muktadha wa kile ambacho tunasoma hapa, ndio nasikia neno si ukienda kwa mstari wa 14 anasema neno akafanyika, neno akafanya nini? Oh my God. Inasema naye neno akafanyika mwili. Kufanyika kule alibatili hali yake, ndio anaitwa pale mwana. Na kumbuka neno mwana halina maana moja kwa Biblia yote. Tuko pamoja? So usienda kila mahali ukisoma Yesu mwana, mwana, mwana ukaanza kuipatia maana. Mimi niko kwenye muktadha wa Yohana 1. Tuko pamoja? So hivyo Yohana alikuwa anaelezea kitu ambacho tunaita incarnation. Incarnation ya Yesu. Incarnation ya Yesu. Mungu kufanyika mwili au neno akafanyika mwili akakaa kwetu. The incarnation. Alikuwa anazungumzia incarnation ya Yesu. Yohana alikuwa anazungumzia incarnation ya Yesu. Neno au unaposikia Mungu akafanyika, neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Ni Mungu kufanyika mwili au ni Mungu kukuja kwetu kama mwanadamu. Ni Mungu kukuja kwetu kama mwanadamu. Sema kama mwanadamu. Anaposema kuna mahali tulisoma waliosaliwa si kwa damu. Mstari wa 13. Iko wapi? Waliosaliwa si kwa damu. Waliosaliwa si kwa damu. Sasa anaposema waliosaliwa si kwa damu, yani mstari wa 13, hii inaongelea incarnation. Anaongelea incarnation, kule kufanyika. Anaposema, hebu rudia, anaposema nini?
Waliosaliwa si kwa damu. Anazungumzia hii, nataka utaona vitu tofauti hapa. Anazungumzia that incarnation, kule kufanyika. Anasema waliosaliwa, yani walio nini, anaposema waliosaliwa si kwa damu, yani mstari wa 10 inaongelea incarnation, Mungu alifanyika mwili. Anaongelea Yesu alivyosaliwa. Nini? Inaongelea Yesu alivyosaliwa, ama inaongelea mtu mmoja tu. Hapa inaongelea mtu mmoja tu, na huyu mtu ni Kristu. Hapo unaona kwa Kiswahili anasema walio, lakini kwa muktadha azungumzii watu, ni mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristu. Ni Yesu Kristu ni peke yake ambaye hakusaliwa kwa nini? Kwa damu. Haleluya. Nyinyi wote mmetokana na baba na mama. Sasa wewe huwezi fiti hapa. Maana akisema waliosaliwa, alafu hata wewe unachingisha pale. Mpaka mnasema sisi hatuku, wewe bwana acha kusema sisi hatukusaliwa kwa damu. Wewe umesaliwa na baba na mama. Mbegu ya baba na mama ziko pamoja, si ndio? So, ona ni namba 13. Sasa inafaa iwe, ona kwa King James, which born not of blood. Ukiweka wa ni kama watu, si ndio? Which wa. Ukisema wa, so ni watu, si ndio? Unaweka wingi wa watu. Lakini neno wa ndio nikasema ni nyongeza ya wafasiri. Ni which born not of blood. Kuongelea mtu mmoja. Haleluya. Ambaye ni nani? Yesu Kristo. Sister Margaret, are we together? King James inafaa isomeke aje?
Which born not of.
Which born. Ukisema which wa, umeweka hata wewe uko ndani, si ndio? Unajua sisi ni waamini, tumeamini, tumesaliwa mara ya pili, so unajiweka ndani. Inafaa iwe which born. Anaongelea mtu mmoja, na huyo mtu ni Kristo Yesu. Yesu ndiye aliyesaliwa si kwa mapenzi ya damu wala mwili wala kwa mapenzi ya mtu. So kutokana nini? Kutoka mwanzo wa hii sura ya Yohana 1 anamuongelea Yesu. Anamuongelea Yesu. Hawezi fika mahali fulani akaongelea watu wengine. Maana kuanzia Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuweko neno. Alafu naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno akaongelea neno, neno, nuru, nuru, mtu, neno huyo ni anakuja neno, mtu anakuja, alafu akuja anza kuongelea watu.
So hata hapo kwa Kiswahili penye wametumia walio, haifai kuwa walio.
Kwa Kiswahili yetu kiko wapi?
Namba
Namba 13 yako waliosaliwa. Waliosaliwa. So, unaona ukisema waliosaliwa tayari umeinclude watu wengi, si ndio? Na hapo ndio nafikiria inakanganya. Ni kama mfano kusema kuna tofauti ya kusema kanisa la msaliwa wa kwanza na kusema kanisa la wasaliwa wa kwanza. Si ni tofauti? Mara mingi watu huwa wanasema hivi, sisi ni kanisa la wasaliwa wa kwanza. No. Inafaa iwe sisi ni kanisa la msaliwa. Ni mmoja, Kristo. Kristo, tumetokana na Kristo, si ndio? Kristo ndio chanzo chetu.
Ukisoma inasomeka hivi kuanzia mstari wa 12, hiyo John chapter 1.
Yes.
Nasema bali wote waliompokea,
Acha nisome niweke hapo ni makini. Bali wote waliompokea.
ama tuanzie 11.
Yes.
Sasa alikuja kwake, anasema wala walio wake hawakumpokea.
Yeah.
Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake aliyezaliwa.
Aliyesaliwa, very good.
So wanaamini jina lake yule ambaye
Aliyesaliwa, sio waliosaliwa. Mnaona sasa? Alafu ona kuna kitu hapa.
Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Uwezo wa kufanyika. Wale walimwamini Yesu akiwa mwilini bado yani hilo neno tutakuja kuangalia mbeleni. Neno hapa anasema aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Neno aliwapa uwezo pale halina, yani ni kitu is a privilege. Privilege. Yani ni kama kusema hivi, ona, tuseme hivi, kuna basi la kwenda Tanzania. Alafu naanza, wewe utakuwemo, wewe utakuwemo, wewe utakuwemo, wewe utakuwemo. Wamepewa fursa ya kuingia kwa hilo gari. So wakati inatoka hapo, hata kama conductor anasema wewe uingii, utasikia huyu ana fursa ya kuingia. Alipewa fursa. So Yesu akiwa mwilini, manake wote waliomwamini Kristo baada ya Kristo kufa, kusikwa na kufufuka, walipewa fursa ya kufanyika watoto wa Bwana. So wakati Yesu amekufa, ndio sababu alipofufuka hawakuachwa kuzimu, walifufuka na wao. Haleluya. Haleluya. Narudia, iko hivi Sister Judy. Yesu akiwa mwilini hakuwa na uwezo wa kutoa roho, hakuwa na uwezo wa kutoa uzima. Iko clear? Si ndio? Lakini kuna watu ambao waliamini kutoka Genesis, ahadi ya Mungu, Yesu akakuja, kuna wale walimwamini. Mfano, chukulia mfano wanafunzi wa Yesu, kuna yule alitembea na Yesu, alimwamini Yesu akiwa mwilini, akafa. Alipokufa, before Yesu aacha kufa, manake yeye amepewa privilege, amepewa fursa, kwa sababu alimwamini Kristo kabla Kristo mwenyewe hajakufa afufuke ndiye apeane uzima. Huyu mtu amepewa privilege, ana ufursa. So wakati Yesu atakufa na kufufuka akitoa roho, hata hawa wanajumuika pamoja na wale wanaamini katika Yesu katika ufufuo, tunakuwa kitu kimoja. Haleluya, tuko pamoja. So hawa walipewa fursa. So wote ambao walikufa kabla ya Yesu kufa walipewa fursa ya kufanyika watoto wa Mungu. Na hii hakuna pingamizi. Iko hivi. Nikisema for example, kuna watu hapa nimepewa, wacha nitumie wale ambao huwa wanafanya hii kuwa takatifu. Kuna wadada hawezi kanyaka hapa, si ndio? Asimnisaidie, kwani hamko hapa? Kuna watu wale wenye wanaitanga hii madhabahu ati ni takatifu, mama akiwa siku zake wanamkataza, si ndio? Wasichana wenye ndoko ndoko huko wakizunguka watu, sisi kama Judy, wewe ukienda kwenye kanisa, hata hapa mtu tu mwenye anaweza kubali kwenye kanisa ambalo linaweka sheria, mtu mwenye tu anaweza kubaliwa kukanyaka hapo ni huyu Agnes peke yake. Peke yake. Hao wengine wote wataambia nyinyi hapana, nyinyi bado. Nyinyi bado kuna kuchemka. Hivyo ndio inakuanga. Sasa inamaanisha kama sister so inamaanisha kama Sister Agnes ndiye amepewa fursa ya kukanyaka hapa, mwingine anafaa kanyake kweli? No. Alafu niongezee Margaret. Sasa wengine wakija wamuona anapangusa sema, makosa makosa makosa, huyu naye huyu no, mwanarika atakufa mapema. Lakini mtasemaje? Amepewa fursa. Haleluya. Si kwamba anastahili, ni fursa amepewa. Hiyo fursa ndio inamstahilisha yeye kuja kukanyaka. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Praise the name of living God. So wote waliomwamini Yesu Kristo baada ya mauti yake walipewa fursa. Si kwamba walifanyika wana wa Mungu wakati ule. Before Yesu akufe na kufufuka, hawakuwa wanaitwa wana wa Mungu, maana bado hawajakaliwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya. Lakini kando ya kuwa hawakuwa wamekaliwa na Roho Mtakatifu, niseme hivi. Before Yesu akufe, kuna watu waliokoka kwa maana ya kukaliwa na Roho, kupokea uzima. Hapo kwani mmetinda? Manabii wa Agano la Kale Roho alikaa ndani yao. Maji kumbe tunafaa tuendelee tu kufundisha bai, kuna kazi.
Na Matthew hata alifundisha wakati mwingine tukiwa kule. Tena ile nakumbuka vizuri, iko ulifundisha vizuri ukichambua, ilikuwa penye inasema hivi, inasema kwamba tangu nyakati za Yohana Mbatizaji wenye nguvu watu wa hilo somo. Hilo somo tufaa tulirejelee, ilikuwa la nguvu sana. Na ukakuja kusoma ni First Peter ama what? Penye nazungumzia walichunguza chunguza. Na ulifafanua vizuri, nikikumbuka vizuri ukasema Roho Mtakatifu hakuwa anakaa ndani yao. Ulikuwa? Ulisahau? Mazi, unaona kibarua tuko nacho. Hii mambo inaenda tu hivyo. Hilo somo ningekutuma uende kuku, ningekutafutia uende ulisikilize. Ni kama ningekuwa recorded. So ni mimi tu peke yangu nilisikia manzi. Rose. Roho Mtakatifu ametolewa. Roho Mtakatifu kukaa tu ndani ya watu ni wakati Yesu amefufuka. So wakati wote tu before Yesu hajafufuka, watu wote walikuwa huko nyuma Yohana Mbatizaji, huko rudi akina Malakai, Ezekieli mpaka Musa, wote hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumepewa roho ya kufanyika wana, si ndio? Si hata tumeshinda tukifundisha hapa Roman chapter 8. Tumepewa roho ya kufanyika wana. Ni kwa sababu tumesaliwa mara ya pili. Haya, niwaulize swali. Before Yesu akufe, kusikwa na kufufuka, kuna mtu hata mmoja alisaliwa mara ya pili? Sister Mili, uko wapi? Hakuna. Unaweza saliwa mara ya pili bila Roho Mtakatifu. Kusaliwa mara ya pili kukaliwa na hata ameshinda akifundisha hapa mazi tuanze vizuri. Umeshinda ukisema kukaliwa na Roho Mtakatifu kwa njia nyingine inatoka kama msamaha wa dhambi, si ndio? Ameshinda akisema. Iko kwa notes kama uliandika jameni. Mko wapi nyinyi? Sasa somo ambalo limekuwa likiendelea na maji lina details kubwa sana. Tangu anza alianza tukiwa huko. Ni nini ya? Mnahitaji viboko za upako. Watu wote ambao walikuweko before Yesu kufa, kusikwa na kufufuka, hawakuwa na Roho Mtakatifu. So hawaitwi wana wa Mungu. Lakini walipewa privilege, walipewa fursa ya kufanyika watoto wa Mungu. Haya, niwaulize swali. Yesu angekufa, alipokufa, kama hangefufuka, wale ambao walikuwa wameamini ahadi ya Mungu, Musa kutokea kule mpaka wale waliamini Yesu mwilini wakakufa kabla yeye hajafufuka, hao wote wangepokea uhai ndani yao? Yesu kama angefufuka, watu wangesamehewa? Yesu kama angefufuka, watu wangeokolewa kutoka mautini? Kuna rekodi inasema wamefuka kutoka mautini kuingia uzimani. Hiyo kauli ingekuweko? Paulo anasema kama Kristo hakufufuka tungalimo wapi? Katika dhambi zetu. So inamaanisha hao walipewa privilege kufanyika watoto wa Mungu. Wakati gani? Wakati Kristo atafufuka, hatafufuka na wao. Haleluya. Haya, wangapi wako hapa wana uhakika kabisa? Wana uhakika kabisa usiopingika kwamba siku Kristo alifufuka tu pap, hakufufuka peke yake. Kama uko na uhakika.
Pamoja na yeye. Maana sina dhambi tena.
Uko right, lakini nauliza hivi. Wangapi wana uhakika kwamba wakati Yesu alifufuka kaburi lake lilibaki wazi, si ndio? Wangapi wana uhakika kwamba kuna makaburi mengine pia watu walitoka humo ndani yakabaki wazi? Hicho ndio nauliza. Sasa usiinue mkono hapa kama huna uhakika. Sasa unaona hapo ndio nilikuwa nataka. Sasa atainua mkono.
Najua wale walikuwa watakatifu walifufuka na yeye.
Si ndio nauliza. So inamaanisha wale ambao walipewa privilege kuingia kwenye lile kari, kuingia katika wokovu, kuingia katika kuitwa wana wa Mungu, walifanyaje? Walifufuka pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So acha tumalize.
Sijui ni wapi tutaweka hapo. Na tulimaliza na kusema sura ya Yohana 1 kuanzia 1 kuendelea, Yohana alikuwa anamuongelea Yesu na hawezi kuwa akafika kwingine akaongelea mtu nini watu wengine, kama ile neno wapon, wapon, wapon ile namba verse 13, waliosaliwa. Hawezi kuwa alianzia huku mtu mmoja akakuja huku mbele akaanza kusema waliosaliwa. Sasa hapo ina maana sisi hakuna mwanadamu duniani amesaliwa bila mwanaume. Ni kweli? Mimi usiniletee hao vituko vituko. Hatuzungumziwa vituko vituko. Hakuna mwanadamu duniani amesaliwa bila mbegu ya mwanaume, si ndio? Hata wa vituko ni ngumu hiyo. Hiyo wameshindwa kutengeneza. So wewe mama ukiwa hapa, wacha kuweka bidii kama tu amkai sawa na mzee wako. Alafu na intercede. Kwa sababu tunataka mtoto, nasema Mungu tenda miujiza, tenda miujiza, wacha mjinga kae, wewe tenda miujiza, haifanyiki. Yaani hiyo wachana naye. Margaret, unataka watoto. Wacha kuintercede na kuomba na kufunga, tunaomba mimi sitaki mwanaume, lakini watoto nitalea. Utatuelezea kwenye sisi tukimwona tu Sister Margaret na mimba pap, tuelezee ya nani? Responsible yuko nyuma yake. Au utakuja hapo tuambia jameni pastor, muujiza umetendeka, baba akaweka kitu ndani ya no. No. Hiyo ilifanyika tu mara moja, nani akapewa. Na pia ukisoma inasema Maria alipokea mimba kwa uwezo, si ndio? Kwa uwezo. Si ati roho alilala na yeye kamtia mimba. Ni kwa uwezo, supernaturally, si ndio? Hizo Matthew hata ametaja hapa supernaturally. Alipata mimba ule uwezo kwa nguvu za Mungu, muujiza. Haleluya. Ulifanyika muujiza duniani. First day mtu kupokea mimba bila mwanaume ni wakati ule. Huyo mama amebarikiwa, by the way. Alibarikiwa bwana. Huyo tu ni mama duniani mzima.
Aliambiwa amebarikiwa kuliko wanawake wote.
Yaani mama tu peke yake aliyekuwa na alipo, ai, huo muujiza ulikuwa wake. So ila mfanye tu kazi. Fanyeni tu kazi. Msingojee roho hapo. Kama si yako, uliza mama katoa wapi. Azikuja kuambia hapa ni ndoto niliota. No, lazima kuna mtu yuko nyuma yake. Milton, inakaa sawa. So ni Yesu pekee ambaye hakusaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu wala damu. Tuko pamoja. Lakini sisi wengine wote, ndio sababu Yesu ndio sura ya nani? Yesu ndio sura na mfano wa Mungu duniani. Haleluya. Lakini wewe spiritually umechukua sura kwa sababu pia baada ya Kristo kufufuka ukafufuka na yeye. Haleluya. Ukachukua mfano na sura ya Mungu pia. Lakini je, na ndio tufike mahali mambo ya kuanza kusema ati watu hata hawajaokoka, mnaanza kusema ati sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwanza kwa Kisungu wanasema aje? Kuna lugha sana ilienea sana ya Kisungu. We are fearfully and wonderful. Sisi acha tuache hiyo. Hii mambo ya kusema ati unahubiria watu injili hawajaamini injili. Unaanza kuambia kila mtu hapa unafanana na Mungu. Ati unahubiri kwa kuangalia macho hizi sura, hizi sura bwana. Sura tofauti tofauti hapa. Sura tofauti. Hata nikianza hebu tufanye hivi. Nataka ile yakasirika, hebu nuna vile unanunanga, hata hakuna mtu anapenda kukuona. Sasa ya Mungu acha. Na sura unajua kuna zile nzuri na zingine si nzuri. Acha niache hiyo. Lakini hapa kuanzia tu hapa sura ni nzuri.
Lakini kuna wengine wanatisha huko nje. Wangapi wanajua papuni? Je, kuna watu wanafanananga papuni? Wengine wanafanana na huyu mnyama anaitwa na nyani, si ndio?
Anakaa kama analia na kumbe ako sawa.
Yeah. Sababu ya sura ya Mungu hapo ni ipi? Hubiria watu wafanyike sura na mfano wa Mungu kwa kuamini Injili. Haleluya. Haleluya. Tufanani na Mungu nje. Hizi sura za nje zinaseeka. What about tukiseeka Mungu anakaa hivyo? Ndio sababu ona, ukifundisha mtu kwamba yeye ni sura na mfano wa Mungu katika kuokoka, katika kuamini Injili, kwa kukaliwa na Roho. Huyu mtu akishaanza kuelewa na anza kutaja, ndio sababu ile ya ndani ina affect ya nje. Ndio unaona watu walio kwenye wokovu. Bwana? Yeah. Si ndio maji? Angalia watu ambao waliamini vitu kama hizo akina Musa wanakufa bado wako strong. Ndio sababu unafaa ufike mahali ujue kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu wakati uliamini Injili. Tabiri, isemeshe. Nakwambia utakaa mpaka wakati utakuwa unataka kutoka unasema sasa mimi watu wangu nafikiri kila kitu nimefanya, niitawachukua bariki sasa. Mwambie naenda Islam. Si ati unajikunja hapa mpaka hata maji kutembea umeshindwa. Kwanza maji ni mrefu, iko shida hapa. Maji ni mrefu. Seka ndio ujue ni mrefu.
Mambo anajipinda.
Ukitaka kujua Matthew anakuwa mrefu, Matthew atoke kwa 2-3 years aende bila kumuona, akirejea ndio mtashangaa ni mrefu. Unajua sasa tumesoeana, tunaona ako tu pale. Anyway, acha tuachie pale. So tutaendelea Jumapili ijayo. So tumeachia kwa John chapter 1 verse 1, nimetaja kitu kama hicho. John chapter 1 verse 1, tuseme tu kwenye notes zetu tutaachia pale, tutakuja na part 1e. Ama siandike, hebu andika hizi kwa notes zako. Tutaachia mahali pazuri. Hebu andika tu kwa notes zako kwamba mstari wa 12. Enda kwa, nataka tuandike hapo, andika mstari wa John chapter 1 verse 12. Anaposema, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Andika hivi. Andika hivi kwa hiyo verse 12. Andika kwamba wote waliompokea bali tumesema hivyo. Ama andika hivi, rudi tu hapo nyuma, andika bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. Aliyesaliwa, aliye sio wa, aliyesaliwa si kwa damu wala, soma kwa Biblia yako hapo sasa, wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hiyo nimeisoma kwa Biblia. Nilikuwa nataka ulete hiyo point vizuri kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, aliyesaliwa si kwa damu wala, haya maneno mengine unaweza andika ama usiandike, si bora notes zako naelewa. Haya maneno mengine ziko pale kwa Biblia. So nafikiria tukiachia hapo kwa namba 12. Sasa tukija next tutachambua, tutaanza uchambuzi na namba 12.
Uchambuzi wetu tutaanzia namba 12. Tutaanzia namba 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Waliaminio jina lake, hiyo namba 12. Naelewa waliamini jina lake. Yesu alikuwa hajafufuka bado. Haleluya. So hapo ndio tutachambua tukija. Tuchambue tukija. Ndio hapo ndio utaona kuna hilo neno power. So kuna hilo neno uwezo. Ni neno gani kwa King James? Hiyo namba 12. Neno power. Ni power. Bali watu waliompokea aliwapa uwezo. Neno uwezo kwa King James ni? King James ametumia neno gani? Uwezo. Power, si ndio? Neno power kwa Kigiriki chake ni exousia. Exousia. So wote walioona anaposema bali wote waliompokea aliwapa uwezo, power, exousia. Neno power kwa Biblia lina maana moja pia. Tuko pamoja? So hapa neno power anazungumzia exousia. Exousia maana yake linamaanisha fursa ama right, privilege, haki, fursa ya haki ya kufanyika watoto au wana, kwa sababu wana walikuwa tu wanapatikana katika ufufuo wa Yesu Kristo baada ya ufufuo, ama yani wana, neno wana walikuwa watapatikana baada ya kuwa ufufuo wa Kristo huko. Kabla ya ufufuo wa Kristo hao walipewa fursa. Hilo neno exousia, so ukiangalia kwa Kigiriki, maana ya Kigiriki hapo ni
Power of choice, liberty of being at one's wishes, leave or permission, physical and mental power, the ability or strength with which one is equipped, which he either possesses or exercises.
Yeah. So ndio hilo neno power. So unaona hilo neno exousia na power yenye injili ni nguvu. Kitu kama utakuta maneno haya
Pia kuna mastery,
Mastering,
privilege, capacity, competency.
capacity. Yes. So tunaona tofauti ya neno exousia. So ni neno uwezo. Halina maana moja kwa Biblia.
Pia inasema delegated influence.
Tuko pamoja. In?
Delegated influence.
Yes. So nafikiria tutakuwa tukiangalia pale, ndio maana tumeishi kujua kwamba wote waliompokea hata watu wamehubiri sana hiyo. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Halafu anasema hiyo ni yetu sisi kweli? Hiyo ni ya waamini. Tofauti ni je, hiyo inahusu sisi waamini walioamini kwenye baada ya ufufuo?
Ya waamini inapatikana kwa First John
First John chapter 3.
chapter 3. Chapter 3.
Sister Rose, ona wote John chapter 1 verse 12, wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, si yetu. Sisi hatukupewa fursa. Sisi ukiamini au walipewa fursa kwa sababu ilikuwa haijatimia. Haikuwa ufufuo ulikuwa hujakuja kwao. So walipewa fursa kwa sababu unaweza ukafa before kufikia hicho kitu, ukatoka mwilini. Si ndio? Ya, kama utakufa na ucha maana hebu tuseme hivi. Wakati Yesu alikuwa duniani, kuna watu walifufua? Ha? Hello. Wakati Yesu alikuwa duniani, alifufua watu, kuna watu walifufua? Hao wenye alifufua ndio walikuwa wamekufa tu kipindi chake peke yake. Haya. Chukulia Israeli ni Kenya. Yesu ni kamtu tu kama mimi. Kanatembea na mkuu. Hatuna ndege wala magari. Kanatembea Kawangware na vitongoji na vijiji vyake. Kakijaribu kusafiri katatumia sijui ni miezi ngapi wafike wapi?
Mombasa. Tunapata? So inamaanisha, je, Kenya saa hii wanamjua mtu anaitwa Pastor Ezekiel Mombasa? Ezekiel anajua, watu wanamjua. Lakini amesema wote watakaonisikia na waniamini wamepewa fursa ya kufanyika watoto wa Mungu. Maana kuna watu ambao waliamini, walisikia Yesu wakaamini, lakini hawakuwahi muona hivi. Si ndio? Hawakuwahi mfikia, lakini sikieni, Yesu taifa la Israeli lote alisikika. Alisikika mtu wa ajabu, mtu ambaye anafanya mambo ya ajabu, anafufua watu, anaponya viwete, anasamehe watu dhambi. So kitu hicho kilienea. So kwa sababu hiyo kulikuwa na watu walikuwa wanamsikiza hizo habari, wanasiamini zile habari. Lakini neno la Mungu liko pale kwamba wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, maana Yesu hawezi kuwa aliongea maneno kutokea hewani, si ndio? Haya ni maneno Yesu alisoma vitabu vya Agano la Kale, akaja na hii kauli. Hii ni kauli ya kutokea kwenye vitabu vya Agano la Kale. So inamaanisha watu wote ambao pia walikuweko mwilini wakati Yesu yuko mwilini na hawakuwahi kumfikia na wakafa before Yesu afanye nini? Ni kama wacha niseme mfano, saa hii na wakati tutaanza kufufua watu, tutafufua kila mtu mazi. Ati tu mtu akifa huku twende. Mkisikia kwani ndio kazi yetu ya mwingine Western tupande kazi twende tumfufue. Tunaambia hebu nikuulize, watu wangapi wanakufa kwa siku moja? Tutawezana kweli? Huwezi hata wengine hujui, lakini wameamini Yesu, si ndio? So walipewa ile fursa ya kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Amen. Kuna swali?
So hiyo swali ya huko kwa Korintho imejibika ama ya mwingine?
Oh, la kusemaje? Bado.
Oh.
Bado hatujamaliza. Sasa ndio kwa Wakorintho, sasa tumeona hos hi ho. Vile limetumika kwa Yohana 10 na
1:10.
ilikuwa 1:13. Linaongelea mtu. Lakini tukija kwa lile la Wakorintho aliongelei sasa mtu. Ndio tutakapokuwa tukiangalia vitu ambavyo unaona hizo vitu anataja neno la hekima, neno la maarifa, hilo neno lilikuwa linaongelea hizo vitu za roho, hiyo mambo ya rohoni, vitu vya rohoni, mambo ya rohoni. Halikuwa linaongelea mtu kama vile ambavyo sasa tunakombea. Ndio tulikuwa tunakombea hos hi ho, tuone kwa Wakorintho. Je, Wakorintho alikuwa anamaanisha watu? Na je, hili neno limetumika wapi? Kwa Yohana. Kwa Yohana anamaanisha nini? Hapo tumeona kabisa ni Kristo alikuwa anaongelewa. So tutarudi, tutaendelea ili tukombee. Kwa Wakorintho alikuwa anaongelea mtu ama vitu ama kitu. Haleluya. Ndio tutoe hiyo dhana ya kusema hivi, dhana tunataka kuondoa dhana ambayo inasema kwa mwingine neno la maarifa individual, na mwingine mlete tena. Alafu tunafikia in conclusion tunasema mtu mmoja, wewe umepewa kipawa kimoja. Ndio sababu sasa kama utasimama hapa alafu utoe neno la hekima, utasikia tukisema wewe Bwana Mungu wewe una kipawa cha nisaidieni. Kwani hamjaisikia mtu anasema huyu ana kipawa kimoja, huyu ana vipawa viwili? Aya, umeshaisikia mtu ati fulani ana kipawa cha unabii? Unajua akishasema una kipawa cha unabii inamaanisha kuna uwezekano ukakosa vipawa fulani ndani yako. Ndio sababu hivi kuna mtu anaamini mtu mmoja kama mimi, kuna wale wanaamini mtu mmoja kama mimi siwezi toa neno la hekima, nitoe neno la maarifa, nifanye miujiza. Na zingine inakuanga kuna imani na neno. Kuna watu wanaamini mimi naweza nena kwa lugha, lakini naweza sijui kufasiri. Yaani naweza nena kwa lugha na nisifasiri, sina hiyo kipawa. Nafaa mwingine afasiri. Ndio sababu watakwambia hivi, omba Wakati unanena watakwambia omba pia upewe kipawa cha kufasiri. Unaelewa? Sasa wanatokananga na mwingine na mwingine. So utafikia mahali wanakuambia wewe uko na kipawa cha kufasiri lakini huna kipawa cha kunena. Tunaona ni confusion. Utakuwaje na cha kufasiri? Ndio sababu watu wengi huwa wananena, wanangojea wafasiriwe. Na pastor, kama una pastor kadhaa na wajua wanafasiri ndimi. Sasa ukifuatilia wanapofundisha, wanahitaji kuwafundisha hawa waamini kwamba mnaponena kwa lugha mna uwezo pia wa kipawa cha kunena kwa nini? Kunena na kufasiri. Msikwamange tu mnanena mnaacha, mnaachia nani? Wewe ukinena unaachia nani afasiri? Si kisima ni kimoja kinachotoa lugha na kinatoa fasiri. So kuna uwezo tofauti tofauti ndani ya mtu, ndani ya roho mmoja. Chenye Paulo anamaanisha, yani ndani ya, tutaona maana hatujajibu bado. Ndani ya roho mmoja kuna uwezo tofauti tofauti. Kwa huyo roho mmoja ambaye amekalia kila mwamini, kwa huyo roho kupitia huyo roho mmoja, kupitia huyo roho mmoja naweza nikatoa neno la hekima. The same naweza nikatoa neno la maarifa, naweza nikanena kwa lugha, naweza nikafasiri, naweza nikatumia the same same spirit nikafanya miujiza. Haleluya. Nikaponya watu, viwete wakati mtu mmoja. Leo hii ukifanya zote kwingine watakwambia huyu anajifanya ati kila kitu tu ni yeye, kila kitu tu ni yeye. Lakini ukweli kwamba kila mwamini anafaa operate kwa vipawa vyote tisa. Haleluya. Haleluya. So ni roho mmoja ambaye magawanyo haya yamekaa ndani ya huyo roho. So ni wewe mwenyewe unachakua. Leo nataka kuhudumu hivi, leo nataka kuhudumu hivi. For example, naweza kuja mbeleni, tutakuwa tukifanya mambo ya ajabu. Either siku moja naweza kuja kwa ibada na niwaambie hivi, leo nataka kuoperate. Leo nataka kuoperate kwa kipawa cha nguvu. Ama niwaambie Sunday nitakuwa na operate sana kwa kipawa cha nguvu, so leteni wagonjwa, si ndio? Kama kuna mgonjwa yote iwe ni kansa, mlete hapa. Nda operate, nataka kuoperate tu hapo. So nikija hapa, mafundisho nitaka kufundisha utakuwa na kuna kitu kuna namna nitakuwa nafundisha. Na kama kuna mgonjwa nakwambia haya, iwe ni ukimwi, iwe ni kansa ya stage 4, hiyo siku nakwambia atapona. Haleluya. Tuko pamoja. So mtu mmoja. So unahitaji kuoperate kwa vipawa zote. Yaani uwe una shida gani hiyo siku. Tutafanya wakati mwingine, tutaandaa somo kama hilo. La kuhudumu, siku na kuhudumu uponyaji. Tuseme tutakuwa na ibada ya uponyaji. Ibada ya uponyaji, tutahudumu uponyaji. Kama kuna mtu ni mgonjwa vipi, hapa akuje. Mlete kwa hiyo ibada. Atapona. Atapona. Haleluya. Lakini mara mingi unajua tunachanganya ibada. Tunafanya uponyaji at the same time. Leo simama hapa nikasema leo nataka cooperate prophetically, prophetic ministry. Nataka cooperate tu under prophetic. So ndakuwa nafundisha, lakini mara mingi ndakuwa natoa unabii nikifundisha. Haleluya. Nafundisha, naenda kwa maji na kutabiria, na kuambia mambo, na nena unabii, naenda kwa ilani. So inakuwa hiyo ibada ilikuwa nimehudumu sana katika prophetic. Nimehudumia watu. Haleluya. So tunapoendelea kujifunza tutakutana na haya mambo na kwetu yatakuwa ni halisi, yatakuwa ni mambo mepesi mno. Sasa hii inaweza onekana ngumu, lakini ati mbona tunaendelea kujifunza yatakuwa kwetu wazi. Tusimame. Yatakuwa very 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 wazi. Tuombee watoto mashuleni. Tuombee watoto mashuleni. Mimi nimeshamaliza.